Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema kabisa ametujalia, na ujumbe wetu leo nasema ni kwa neema tu. Unapoamka unajipata mzima, ukiona kazi yako iko salama, ukiona una afya nzuri, watoto wako wamekula, umefanikiwa kukaa katika nyumba nzuri, kila kitu kinaenda sawa, ujue ni neema ya Mungu. Sio kwamba walio hospitali ni waovu sana au kwamba wewe ni mtakatifu zaidi ya wale walioko gerezani. Hapana, ni kwa neema tu. Kuna watu wana juhudi kuliko wewe na wewe unajua, lakini umewazidi mafanikio. Kuna watu wana akili kuliko wewe na wewe unajua, lakini hawajapata nafasi ulionayo wewe. Hebu fikiria, katika watu wengi wenye sifa kama zako, wewe una kitu gani cha ziada? Sio ujanja wako, wala usizani ni uwezo wako, ni kwa neema tu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3:22 kinasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa maana kwa kuwa rehema zake hazikomi. Unaposikia nchi nyingine korona inaangamiza maelfu ya watu, lakini Tanzania tuko salama, usizani sisi ni wajanja sana. Ni neema ya Mungu kwamba hatuangamii. Inawezekana umewahi kupita sehemu ya hatari, lakini ukatoka salama. Ulilala nyumba ambayo watu wote huwa hawawezi kulala, lakini ukawa salama. Mlipata ajali mbaya kwenye basi, lakini wewe ulitoka salama. Ni huruma za Mungu hizo ndio zinakufanya usiangamie. Rehema na neema za Mungu ni nyingi na zinatuhifadhi nyakati zote. Tunapaswa kuzitambua na kuwa na shukrani kwa Mungu. Unapoamka asubuhi, mwambie Mungu nakushukuru kwa huruma zako, kwamba hata sasa umeniweka salama, ni kwa neema tu. Kwa hiyo epuka majivuno na kiburi, maana Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwapa wanyenyekevu neema. Mali ulizonazo ndugu yangu, watoto ulionao, mume ulionaye, mke mzuri ulionaye, huduma yako inakuwa, ulinzi wako upo, afya nzuri, biashara yako inanawiri, vyote hivyo viko salama ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Hauangamii, haupatwi na majanga, sio kwa sababu wewe ni mjanja. No, ni kwa sababu huruma na rehema za Mungu hazikomi kwako. Basi leo ninataka ufarijike kwa neno hilo, na Mungu akubariki sana.